Haleluya! Hakika huu ni upendo wa ajabu sana ambao Yesu alitupenda. Ni upendo mkuu mno usiofananishwa na chochote. Yesu akaamua kujidhabihu yeye, akaamua kujitoa yeye sadaka, akaamua kumwaga damu, akaamua kufa msalabani ili apate kutukomboa mimi na wewe. Ni upendo wa ajabu mno, ni upendo wa thamani kubwa mno. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alikuwa anasema hakuna upendo mkuu namna hii wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu mwenyewe amesisitiza sana akasema yeye anatupenda mno, ndio maana ameamua kutoa maisha yake, ameamua kumwaga damu yake ili atufanyie agano jipya kati yetu wa sisi wanadamu na Mungu, ili kusudi atupe haki mbele za Mungu, ili kusudi atuhesabie haki, ili kusudi atufanye wana mbele za Mungu. Ngoja tuangalie maandiko machache ambayo Yesu mwenyewe kwa kinywa chake alitamka kwamba ni upendo wa ajabu sana ambao yeye amejitoa kwa ajili yetu, ameamua kutoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Unajua kwa nini ninaongea kwa kina, kwa nini ninaweka msingi toka mwanzo katika kila jambo ninalolifanya? Kwa sababu tupo kwenye media, watu wengi wanatufuatilia. Kuna watu hawajawahi kuusikia Ukristo kabisa, na hata wengine waliwahi kuusikia Ukristo katika njia nyingine, wakiwa na maswali mengi sana kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo tunawapa na uthibitisho wa maandiko kipengele kwa kipengele, ili kusudi waweze kuona kwamba je, wao na sisi nani amekuwa kinyume au nani amepotea. Kwa hiyo tunafundishana kwa undani sana ili kusudi tuwapate na wale ambao hawajawahi kusikia kabisa habari za huu Kristo, hawajawahi kusikia kabisa habari za damu ya Yesu, hawajawahi kusikia kabisa habari za upendo wa Yesu. Yaani wao wamekalilishwa vingine, lakini wakija kusikia, maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Sasa kama tunaamua kumhubiri Kristo, tunaamua kuweka msingi kabisa, yaani tunahubiri kuanzia kwenye msingi, ili na mtu mwingine ambaye hajawahi kujua kabisa habari za Yesu apate kujifunza. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuangalia maandiko ambayo yanathibitisha kwamba ni upendo wa aina gani Yesu alitupenda, akaamua yeye kujitoa kama sadaka, akaamua yeye kujidhabihu kama sadaka, ili amwage damu na kufa msalabani apate kuukomboa ulimwengu mzima, yaani mimi na wewe. Amen. Tunaanza na Yohana 15:13. Haya ni maneno ya Yesu Kristo wa Nazareti mwenyewe. Asilimia kubwa ni maneno ya Yesu, mengine ni vitabu vingine. Yohana 15:13. Yohana sura ya 15:13, mstari wa 13, sura ya 15 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amen. Akaendelea mstari wa 14 akasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamruyo. Amen. Na mstari wa 15 anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa sababu yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen. Yohana hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amen. Waebrania 5:8. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Amen. Na alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Amen. Waibrania 5:8-9. Wagalatia 2:20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema ni upendo wa ajabu sana Yesu alitupenda. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yesu alitupenda upeo, akaitoa nafsi yake kwa ajili yetu, akamwaga damu, akafa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani sana. Amen. Yesu alitupenda upendo mkuu mno, alitupenda upendo usio na kifani. Hakuna mtu ambaye yupo tayari kufa kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya rafiki zake. Lakini Yesu alijitoa dhabihu, alikufa msalabani, alimwaga damu, akafa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani sana. Amen. Waefeso 5:2. Ni upendo wa ajabu mno Yesu alitupenda. Waefeso 5:2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Amen. Yohana 1:16. Ni upendo wa ajabu Yesu alitupenda, akamwaga damu, akafa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani. Amen. Yohana wa kwanza 3:16. Tunaangalia ni upendo kiasi gani Yesu alitupenda mpaka akaamua kujitoa dhabihu mwenyewe, akaamua kulifanya ili agano jipya ili ampatanishe mwanadamu na Mungu kwa njia ya kifo chake pale Kalvari, kwa njia ya damu yake ya thamani. Amen. Yohana wa kwanza 3:16. Neno la Mungu linasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Amen. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Yesu aliutoa uhai wake yeye kwa ajili yetu. Alijidhabihu, alimwaga damu, akafa msalabani kwa ajili yetu sisi. Amen. Ili kusudi tupate kupata neema, tupate kupata kibali, tupate kupata haki mbele za Mungu. Akatuhesabia haki, akatununua kwa damu ya thamani, akatufanya wa thamani mbele za Mungu, akatufanya tuhesabiwe haki, tuonekane wa thamani mbele za Mungu. Amen. Yesu Kristo wa Nazareti alitupenda upendo wa ajabu mno, upendo usio kifani, upendo ambao haulinganishwi na kitu kingine chochote. Hakuna anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya mzazi wake, kwa ajili ya ndugu zake, lakini Yesu aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kujidhabihu yeye, akaja kumwaga damu msalabani, akaja kupata mateso mengi ili apate kututoa kwenye mizigo na tabu za mateso ya yule adui, apate kutuweka huru na tuwe huru kweli kweli. Amen. Yohana hiyo hiyo wa kwanza sura 4:10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali Mungu yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Amen. Ufunuo 1:5. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Mungu linasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Amen.
Tumeangalia kipengele hiki kizuri kwamba ni upendo wa namna gani huyu Yesu alitupenda, ni pendo la ajabu sana mpaka akaamua kuacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani, akaja kupata mateso mengi, akaja kumwaga damu yake ya thamani ili atupatanishe sisi na Baba, ili atukomboe tutoke katika utumwa na mateso ya adui, apate kutuweka huru na tuwe huru kweli kweli. Amen. Tunaenda kuangalia kipengele kingine, ni maeneo gani ambayo Yesu alitoka damu? Ni maeneo gani mwilini mwake Yesu damu ilimwagika? Hapa utapata mafunuo mbalimbali. Utapata mafunuo mbalimbali kwamba hata kama ikiwa inatokea kitu gani, kwamba kila mahali Yesu alitoka damu, maana yake ni kwamba Yesu alitukomboa kabisa. Haijakuna jambo ambalo Yesu ameliwekea mipaka. Amen. Yaani mipaka unaiweka wewe, na ukitaka kwamba hapa unataka nifanye mwenyewe wewe kwa ufahamu wako, lakini mimi kila siku nakukumbusha usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Mungu anaweza kufanya yote yaliyoshindikana hata kwa akili za kibinadamu. Mungu anaweza kubadilisha hali ya hewa yoyote. Anaweza kubadilisha jambo lolote kutokana na ukuu na uweza wake alionao, na kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Yesu pale Kalvari. Amen. Haya ni maeneo ambayo Yesu alitoka damu mwilini mwake. Yesu alitoka jasho la damu. Yesu alitoka jasho la damu. Ina maana ni kuanzia usoni, kuanzia kichwani usoni. Yesu alitoka jasho la damu. Amen. Luka 22:44. Tunajifunza ili hata mtu akikuuliza huko nje unakuwa unajua unachomjibu. Na hata kama ukiwa unataka kufanya maombi unakuwa na maandiko ya kusimamia kwenye maombi. Amen. Ndio maana tunajifunza hatua kwa hatua ili hata yule ambaye hajawahi kusikia habari za Yesu apate kuelewa nini maana ya Ukristo. Tunapozungumza Ukristo aelewe Ukristo ni nini. Ndio maana tunasema Ukristo sio dini. Ukristo ni kazi hii aliyoifanya Yesu pale Kalvari. Ukristo ni kifo cha Yesu pale Kalvari. Ukristo ni Yesu alipoamua kuacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja duniani, akaja kufa msalabani. Ukristo ni ile hali ya mwanadamu kuwa mfuasi wa Kristo. Ukristo sio dini. Kwa hiyo hapa tunaendelea kufafanua kwa undani kabisa kwamba pasipo damu ya Yesu hakuna Ukristo. Tunapata nguvu, tunapata Ukristo, tunapata ushindi kwa sababu ya ushindi mkuu aliyoupata Yesu pale Kalvari kwa kumwaga damu na kufa kwake pale Kalvari. Amen. Luka 22:44. Yesu alitoka jasho la damu. Luka 22:44. Neno la Mungu linasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Amen. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Amen. Maandiko ni mengi hapo, mengine naweka tu kwenye caption. Namba 2, kichwani. Yesu walimvisha taji ya miiba kichwani. Yesu alivikwa taji ya miiba kichwani. Amen. Yesu alivikwa taji ya miiba kichwani. Mathayo 27:29. Mathayo 27:29. Wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Amen. Yesu alipigwa mijeledi ya tatu hiyo mgongoni. Yesu alipigwa mijeledi. Yesu alipigwa mijeledi kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe, kwa ajili ya kutupenda mimi na wewe, kwa ajili ya kutuwekea agano jipya mimi na wewe. Alikufa na kuteseka yote haya ili apate kutupatanisha na Mungu mimi na wewe, ili tupate kutembea kifua mbele katika ulimwengu wa mwili na wa roho kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Hatuna haki popote kama sio kifo cha Yesu pale Kalvari. Hatuna sauti popote hata kwenye ulimwengu wa roho kama sio kazi ya Yesu aliyofanya pale Kalvari. Ile kazi ya Yesu pale Kalvari ndio inatupa haki, ndio inatupa mamlaka.
Tunaongea kwa mamlaka, tunatembea kwa mamlaka, tuna mamlaka ya kuteka chochote ulimwengu wa roho, tuna mamlaka ya kubomoa na kuvunja chochote ulimwengu wa roho, tuna mamlaka ya kubadilisha lolote ulimwengu wa roho, kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Tuna uwezo wa kutikisa mbingu, tuna uwezo wa kutikisa kuzimu, tuna uwezo wa kutikisa dunia kwa sababu ya kazi ya Yesu aliyofanya pale Kalvari, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ndio kinatupa mamlaka ya kufanya chochote katika ulimwengu wa roho. Amen. Alipigwa mijeledi, Yohana 19 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Yohana 19, nitaanzia mstari wa kwanza. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi," wakampiga makofi. Yote hayo ni kwa ajili ya upendo mkuu mno ambao Yesu alitupenda mimi na wewe, akatununua kwa damu yake ya thamani, akaweka agano jipya kati ya mwanadamu na Mungu, akalihalifu lile agano la kwanza ambalo lilikuwa ni la kibinadamu, akaja akaweka agano jipya ambalo lilimwagika kwa damu yake ya thamani, ambayo utake usitake, hakuna kumwona Mungu bila huyu Yesu. Hakuna.